Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo inahusiana na huyu mwanadada anayekwenda kwa jina la GIGY Money. Ni kwamba GIGY Money bwana amezidi kuzungumzia jinsi gani hali yake jinsi ilivyo kwa kiuchumi zaidi. Na tunazungumzia issue nzima ya msanii GIGY Money. Ni moja kati ya wasanii ambao walikuwepo katika ile show ambayo iliandaliwa na Wasafi mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa mnamo Januari, ambapo kulikuwepo kuna show ya ile ambayo inakwenda kwa jina la Tume Wasafi Tumewasha na Tigo ambayo ilifanyika kule mjini Dodoma. Na katika stage ile ya Dodoma ni kwamba GIGY Money alipata nafasi ya kupanda on stage na alifanya show moja kali sana kiasi kwamba lakini kuna vitu ambavyo havikuwa sawia kutokana na mavazi ambayo alikuwa ameyavaa usiku ule GIGY Money. So kutokana na hilo basi ikawa imekosti kwanza kabisa kabisa media ya Wasafi na pia vile vile ikawa imekosti career nzima ya GIGY Money kwa takriban miezi 6. So Wasafi ilifungiwa na TCRA, mamlaka ya mawasiliano Tanzania, na pia vile vile upande wa GIGY Money pia BASATA ikadili naye kwa kumfungia miezi 6 pamoja na faini ya shilingi milioni 1. Lakini Wasafi waliomba kutokana na circumstance ambazo zilizokuwepo, basi wakapunguziwa hukumu hiyo na sasa hivi wamerudi hewani. Lakini kwa upande wa GIGY Money yeye bado Baraza la Sanaa Tanzania limeshikilia uwembe ni uko bado pale pale. Inasemekana kwamba hivi vitu ni kwamba walishamuonya hapo mwanzoni, lakini vimerudia. Kwa hiyo basi itabidi atekeleze kifungo hicho cha miezi 6. So hali ya GIGY Money ni kwamba tunafahamu kabisa kwamba GIGY Money bwana ni mmoja kati ya watu ambao wanategemea sanaa kuingiza pesa na kuhakikisha kwamba maisha yao yanazidi kwenda, lakini sasa kwa hili lililotokea inaonyesha kabisa kwamba GIGY Money atakuwa kidogo ameyumba financially, na hicho ndio kitu ambacho yeye mwenyewe pia amekuwa akikizungumzia kila siku mitandaoni. Kama the way nilipokuletea update jana, basi na leo pia ni the same thing applies, ni kwamba GIGY Money bado analalamika kuhusiana na issue nzima ya yeye kufungiwa, imemkosti sana maisha yake katika suala zima la kiuchumi. So ni kwamba GIGY Money tunafahamu kabisa kwamba katika msiba wa MAGUFULI GIGY Money alishindwa kwenda kuhudhuria kutokana na kwamba katika upande mzima wa nyimbo tunafahamu kabisa kwamba wasanii wengi wa Bongo Flava na kila genre ya muziki hapa Tanzania wamekuwa wakijitolea au walikuwa wanaonyesha hisia zao baada ya kumpoteza aliyekuwa kipenzi, namzungumzia rais aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe MAGUFULI. Kila msanii alikuwa akiimba, wengine walikuwa wameungana na wasanii wenzao wakafanya kitu cha pamoja, na wengine wamekuwa wakitoa ngoma moja moja wenyewe kama solo artist, lakini all in all ni kwamba walikuwa wakimuimbia MAGUFULI baada ya kufariki. Lakini GIGY Money hakuweza kufanya hivyo kutokana na kwamba amezuiwa kwa mujibu wa kifungo ni kwamba hatakiwi kabisa kujihusisha na chochote kile ambacho kinahusiana na sanaa kwa muda huo niliokutajia hapo mwanzoni wa miezi 6. Lakini pia vile vile tunafahamu kabisa kwamba GIGY Money alikuwa anafanya show na appearance na vitu vingine kama hivyo. Vyote hivyo ni sanaa na ndio ilikuwa inamsaidia yeye kuingiza pesa na kuhakikisha kwamba maisha yake yanazidi kwenda mbele. Hivyo basi hivyo vitu vyote sasa hivi hawezi kufanya na imefanya hali yake ya uchumi imekuwa ngumu. Na siku ya jana nilikuletea update kuhusiana na post ambayo aliiandika kuhusiana na msiba wa MAGUFULI, jinsi ulivyomuathiri yeye, na pia vile vile kwa upande mwingine kuhusiana na issue nzima ambayo anakabiliana nayo ya kifungo hicho cha miezi 6. So siku ya leo kuna comment ambayo imesambaa katika mitandao ya kijamii ambayo hapa anaitwa Shela Shuzla amesema kwamba huyu anaitwa Shela underscore Shuzla alikuja akacomment katika picha ya GIGY Money ambapo akaandika kwamba kwani ulifungiwa hadi kwenda msibani? Huyu aliuliza hivyo, alimuuliza GIGY Money kwamba je, amefungiwa hadi kwenda msibani? Baada ya hiyo comment ni kwamba GIGY Money alishuka na kureplay hiyo comment akaandika kwamba kwanza kabisa alimtagi huyu jamaa ambaye aliuliza hivyo Shela underscore Shuzla, alafu akaandika kwamba sina hela hata ya umeme, shabiki yangu, huo ndio ukweli, akiwa anamaanisha kwamba GIGY Money hali yake sasa hivi imekuwa ngumu kiasi kwamba hana hata hela ya umeme. Lakini all in all ni kwamba yote yalianzia baada ya GIGY Money kusema kwamba alishindwa hata kwenda msibani kwa sababu hana hela, au na pia vile vile alishindwa kwenda msibani kwa sababu alikuwa hawezi kwenda kwa sababu ni kwamba hawezi kutokana na kifungo chake. Sasa huyu ndio maana akaja kuuliza kwamba kwani ulifungiwa hadi kwenda msibani? Aliulizwa hivyo kwa sababu msibani of course unaweza kaenda mtu yoyote. So baada ya hiyo comment pia vile vile ni kwamba kuna video nyingine ambayo inamuonyesha GIGY Money alikuwa ameingia live Na akaanza kuzungumzia pia katika mazungumzo ambayo alikuwa anazungumza kuhusiana na hali yake ya maisha, moja kwa moja akagusia pia suala hilo la kwamba sasa hivi uchumi umeyumba kutokana na kwamba haruhusiwi kabisa kufanya kazi yoyote ile ambayo inahusiana na suala zima la sanaa kutokana na ile hukumu ambayo alipewa kwa takriban miezi 6. So Gigy alisikika akisema hivi.
Sikuwa na sikuwa na hata kama kuna usafiri wa bure baby, pia singeweza. Yani hela ya maji ile kununua hata maji ya kandolo yale ya kubinya sikuwa nayo baby. Pano nifanye jambo la umeme, hata kuwasha TV naogopa. Yaani venye nikiwasha TV hii nyumba yote inakuwa darkness, yaani inakuwa puu. Yaani sio, mmenielewa? Yani inakuwa ndo tumemalizana yani mpaka tomorrow. Sikuwa na
So hayo yalikuwa ni maneno ya GIGY Money kuhusiana na hali yake ya kiuchumi baada ya kuulizwa kwamba imekuwaje hajaenda kumzika MAGUFULI. Kwa hiyo amesema kwamba alikuwa hana pesa, hata kama kungekuwepo kuna gari ya bure basi still bado yeye ingemkosa kwa sababu kuna zile huduma ndogo ndogo za vyakula, maji na vitu vingine kama hivyo, hata malazi pia yeye alikuwa hana hela, yani financial stability yake kidogo imeyumba. So watu wamekuja wakaweka maoni yao kuhusiana na hiyo video ya GIGY Money ikiwa inaelezea kwamba kwa nini hakwenda msibani kwa MAGUFULI na pia vile vile hali yake ya uchumi sasa hivi jinsi ilivyo baada ya kufungiwa miezi 6 asijihusishe na shughuli yoyote ile ya kisanaa baada ya ile tukio la yeye kucheza na nguo ambazo hazikuwa na maadili katika ile show ya mwanzoni kabisa mwa mwaka huu hapa, show ya Wasafi Tumewasha na Tigo kule Dodoma. So huyu hapa anaitwa Benjamin Frola amesema kwamba nakupendaga bure. Kuna mtu hapa anaitwa Sudi Twins amesema kwamba yani Gigy napenda sana jinsi ulivyo, huna siri, uko poa. Huyo ni Sudi amekuja kuzungumzia issue ya GIGY Money. Huyu hapa anaitwa Nzaro Saida amesema kwamba hela uliolipwa kwa project ya Wife Material Kenya ushamaliza Gigy bana, sawa, utapata hela very soon kama msema kweli. Kwa amesema hivyo. Kuna mtu hapa anaitwa Liku Pila Salima amesema kwamba nakupendaga. Kuna mtu hapa anaitwa Malkia Beauty 11 amesema kwamba wengine wamekopa mpaka tiketi ili waonekane bora, wewe umejisemea ukweli. Watu wamependa sana the way Gigy alivyokuwa yuko open, the way Gigy alivyokuwa yuko transparent, yani amekuwa muwazi kuhusiana na situation aliyokuwa nayo, na sio kwamba kwa vile yeye ni superstar au ni mtu maarufu anajulikana basi aanze kuvimba japokuwa hela hana, lakini yeye ameamua kuweka hali yake ilivyo, ameamua kuiweka wazi, yani sio kwamba haja pretend wala nini, ameamua aseme tu ukweli kwamba yeye mambo umeona hayaendi sawa kutokana na kwamba hana pesa. Huyu hapa anaitwa Sharu Shabiba amesema kwamba ndio maisha, kuna kupata na kukosa. Huyu hapa anaitwa Ray Cyprian amesema kwamba pole sana kipenzi. Kuna mtu hapa anaitwa Miriam Waziri Pili amesema kwamba bora umejisemea ukweli. Kara Paula 2019 amesema kwamba huyu dada huwa ni mkweli sana na muwazi mno, nimependa hiyo. Kuna mtu hapa anaitwa Sofia 355 amesema kwamba nakuelewa sana Gigy. Kuna mtu hapa anaitwa Esther 7245 amesema kwamba pole sana mdada, usijali, changamoto tu za maisha zitapita, na hicho ndiyo kipimo cha akili, sema Gigy, unajuaga kunifurahisha. Huyu hapa amependa sana the way Gigy alivyokuwa mwazi. Sasa je, wewe pia ukiwa kama mdau, hebu weka maoni yako katika comment section, unalizungumziaje swala hili? Kisha unaweka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona. Na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.